Alipomwona kuwa amekaza nia yake
Alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Bwana Yesu asifiwe. Imani ni maamuzi makali sana. Ndani yake anasikia hakika huyu Mungu anaweza tenda. Lakini yule Naomi mwenyewe hata alikufa imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani yako, wewe rafiki yako ni yupi? Ako na imani ama ilikufa? Maana ukitembea na rafiki aliyekufa imani, hey, haleluya! Si unaona Naomi alikuwa anatembea na nani? Nani? Ruth anatembea na nani? Na Naomi. Naomi hakuwa na imani. Hata alipofika pale hata alibadilisha jina. Msiniite mimi Naomi, niiteni Mara. Niiteni uchungu. Mungu amenitenda na kasirika. Huyo Mungu amenitenda mambo magumu sana. Yaani kuna wakati unasikia mtu anagombana na Mungu kama jirani yake. Huyo Mungu amenitenda mambo machungu sana. Hivyo ndo ameona tu anilipe tu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Biblia inasema Ruth akamwambia mama, wachana na mimi na usiniambie tena, na hiyo neno hiyo ni ya mwisho, mimi nishajitolea kufa, twende. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakaenda. Wakaenda. Yaani Ruth, Naomi ni nani? Ni Ruth. Ndani yake anasikia ndani. Nimesema imani ni kusikia ndani. Ndani. Wakati mwingine unaweza kukutana na mambo useme hii kwisha, hii imekwisha. Na mimi huwa siaminiki kwisha. Ambia kama kuna mtu kizibo aaminiki kwisha ni pastor wetu. Haleluya. Unapokuja mimi naona imefika mwisho, nakwambia hapo hapo ndio Mungu atatengeza njia. Pastor, hapo hapo ndio Bwana atatengeza njia. Lakini hii hata kwa akili ya kibinadamu ndio, lakini kwa akili ya kimungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Itatengezeka tu njia. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, imani inaweza fanya ukaishi kama mfalme. Imani inaweza fanya ukafanya vitu vikubwa, watu wakiangalia vile vitu umeviwezaje, ni si wewe, ni Mungu aishie ndani yako anayefanya mambo hayo. Imani inaweza fanya ukafanya vitu vikubwa sana. Imani, watu wanaweza kuja waangalie waseme, hii ni imani. Kuna vitu ukiviona utajua hii ni imani. Kabla haujaona jengo, lile jengo lilijengwa tayari ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaliona gari, kuna lile gari limejengwa ndani ya moyo wa mtu kwanza. Ndio sasa kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukishajenga ndani ya moyo, namba 2 unakiumba kwa maneno. Unaanza kuongea, unaongea, mimi si maskini tena, mimi ni tajiri, mimi si maskini tena, mimi ni tajiri. Tayari umeanza kuona utajiri wa Jehova ndani yako. Kuna vitu mpaka uanze kuona ndani. Sema ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ruth anasema mimi naona. Wajua alipokwenda kule, mama mwenyewe yani alikuwa na imani, amekata tamaa, amevunjika moyo, haoni kizuri, haoni jambo, lakini Ruth yani ana imani. Asubuhi akaanza kutoka akiwa mgeni tu, anaacha mama kwa nyumba, anaenda kutafuta vibarua. Akaingia kwa shamba moja ina mazao. Kumbe hiyo shamba ni ya mtu anaitwa Boazi, ni wa jamii yao. Lakini pia Naomi hata yani alipigwa na shida mpaka akasahau kila kitu. Unajua unaweza pigwa na matatizo mpaka unasahau vitu vile ambavyo vitakusaidia. Unasahau kabisa. Unaweza weka kichana hapa na utafute kichana ikiwepo juu ya kitu. Na hii kichana nimeweka hapa. Nimeweka, maana ni matatizo imefanya mpaka uone. Leo katika jina la Yesu, Bwana akusaidie uweze kuona katika jina la Yesu. Haleluya. Mtu mwingine aliniambia shida nayo huvumbua vitu. Haleluya. Hata unakuwa na shida mpaka unaanza kuvumbua vitu ambavyo hukuwa umetarajia. Bwana Yesu asifiwe. Naomi akaamka asubuhi moja akatoka. Jioni akakuja na kikapu. Hey! Mama akamuuliza ulienda wapi? Huyu mtu wa imani ni mtu tofauti. Hata kiingie Haleluya. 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 Si niliwaambia nilipoenda Nairobi siku tatu peke yake, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na nilikuwa sijui mtu hata. Nairobi ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kukanyaga. Nilipoenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Roho Mungu akaniambia ndani, toka, toka. Nasikia ndani, toka. Tena nahisi kitu mzuri itafanyika. Yaani lakini nashindwa inafanyika wapi. Alafu sasa kusoma Biblia huwa inasaidia sana. Bwana Yesu, unajua nilikuwa nimekuja Friday, ilikuwa Friday mke wangu, na nimeenda Nairobi na slippers. Wewe unafikiria mchezo? Haleluya. Nikaingia Sunday na nguo zangu ambazo ukifikiria zililiwa na ng'ombe, yani zimeliwa na ng'ombe alafu zikatemwa ndo nikavaa. Sasa ziangalie vile zinakaa. Haleluya. Nikaingia hiyo chachi, nikaona watu wa Nairobi wako very smart. Yaani unaona sasa kweli hao ndio Mungu amewajalia peke yao. Yaani unaangalia mtu alafu unajiangalia, unafunga macho, maana unajiona kama uko uchi. Haleluya. Alafu kuna kitu kimoja nikatamani. Nikatamani. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotamani Jumatatu. Sasa Jumatatu mimi nimelala kwenye kanyumba kangu hapo, nilikuwa nimebarikiwa. Nikiwa nimelala na tafakari ile ibada ya jana. Yaani Mungu atasaidia bado nitakuwa hivi hivi na hizi nguo zimeliwa na ng'ombe. Wewe tenda miracle. Nikasikia sauti ya ndani inaniambia amka, toka. Nikaamka, nikauliza mimi ni mgeni hapa, sasa natoka. Nikasikia Ibrahimu akaondoka hakujua endako. Wewe anza kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwenda na barabara ni kama kutoka Galaxy mpaka pale Total. Si ndio? Togo tukiungula. Galaxy ndio nakaa. Nikaenda tu na barabara mpaka pale Total. Alafu nikasimama pale Total naangalia magari yanatoka Nairobi kwenda Mombasa. Kaangalia, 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 nikaambia Mungu, si nishafanya hiyo Desemba, sasa narudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yangu nasikia kuna kitu Mungu anataka kutenda, lakini sijui anataka kutenda nini. Lakini nahisi kuna kitu kizuri Mungu anataka kunitendea. Hicho kitu kizuri ni kipi? Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda. Nikienda nikafika mahali nikasikia roho inaniambia usipite na haka kanjia. Nikapita nikakuta mama mmoja amevaa suruali yake ya jeans na t-shirt. Akanisalimia habari nzuri, alikuwa na roli kubwa hapo. Hey, wewe ni mwenyeji hapa? Nikamwambia hata mimi ni mgeni. Oh, hata mimi ni mgeni, nimetoka sijui wapi, nimekuja transfer hapa Kikuyu Hospital, mimi ni daktari. Kwa hivyo nimeanza hii nyumba ya ghorofa sasa, nilikuwa nataka nisaidiwe kupandisha. Akamwambia haina shida, mimi naweza kusaidia. Gari kufunguliwa, naona vitu ni vikubwa vikubwa, makochi, unit wakati huo ndio alikuwa yanapamba kupamba. Haleluya. Mimi mwenyewe nikaanza bidii, nikaona ndugu mmoja na wewe brother, njoo, njoo tusaidie. Mimi na haraka, njoo bwana tusaidie tu, tukifika pale alafu wewe. Akaja. Basi fanya haraka. Kalipeleka tukapanda gorofa, tukafika pale juu akaondoka. Nikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kubeba vitu nikaingiza. Alafu tulipomaliza yule mama akaniuliza, una haraka? Nikamwambia, sina haraka sana. Haleluya. Akaniambia basi sisi unaweza nisaidia. Tukafunga hivi, basi nikamsaidia kupanga panga vitu pale kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza akaniambia keti upate chakula. Bwana Yesu asifiwe. Katoa vyakula pale kwa friji, akavibandika vikawa tayari, nikaletewa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikula mchele wa harusi na nini nini ile inaitwa pilau jeri, nikaikula sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu akaniongezea na juice. Nilipokunywa na juice sasa si ndo kabisa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani angalia vile Mungu anafanya. Huyo mama yuko kule bedroom, mimi niko huko city. Mama kumbe amekuwa na roho wa Mungu. Huyu mtu hana nguo, mpatie nguo. Nikapewa suti ngapi? Mbili. Suruali ya jinsi mbili, t-shirt mbili, shati za tai mbili na tai mbili. Hey! Nikasikia hizi si zitakufaa.
Kaambia sina mfano. Bwana Yesu asifiwe. Nikabaki nimeshangaa. Akauliza kuna shida? Akamwambia nataka tuombe. Unajua mimi ni mtumishi wa Bwana. Nikaomba. Bwana yake kumbe amekuja akasimama kwa mlango. Baba, katika jina la Yesu, huyu mama abarikiwe, hata mume wake abarikiwe mpaka ashangae huyo mzee. Mali huko natangaza baraka ya Mungu iwe juu yake. Mungu mguse hata huyo mzee. Kumbe hapo iwaguswa tu hapo kwa mlango. Haleluya! Bwana asifiwe. Mimi wakanibariki, ufungue tu mlango mzee. Anaitwa Baba Mwangi. Baba Mwangi umeingia. Huyu ndugu nimemwona. Akasema sasa, hai ndugu, usiwe unakosa kuja kututembelea. Huyo unakujaga hapa. Kaambia sawa. Na usikose kukuja. Kaambia sawa. Nikateremka zangu, kafika nyumbani kwa ile kitanda yangu nikatandika, nikatandika, nikatandika hizo nguo. Nikapiga magoti. Haleluya. Kasema asante, watanitambua hata mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jioni nimeenda kwa huyu ndugu Njogolo kwake nyumbani. Nikamwambia kuja uone ile Mungu amefanya. Nikampeleka kwa nyumba akaangalia. Akaniambia umeiba wapi? Nikamwambia sijaiba, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nikamwambia mimi, nikamwelezea mimi nilikuwa nimelala, roho akaniambia toka. Nikatoka. Ndio nikaenda kukuta na muujiza. Sasa Mungu akataka muondoe mashaka. Alikuwa na mashaka, maana siku tatu wewe hujulikani na mtu unatoa wapi. Mungu akataka kumuondoa mashaka. Ilikuwa tunaenda fellowship naye za nyumbani, tukawa tunaenda. Tukienda tukakutana mzee mmoja na bibi yake, akaongea kwa Kikuyu. Ndiye huyu huyu, ndiye huyu huyu. Kaniuliza kwa kuteta, kani kwa bonya baada leo. Nikamuuliza kwa nini? Wanasema ni wewe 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 wewe. Nikamwambia mimi sijui. Sasa ndio akauliza, mbona mnasema ni huyu kana amefanya? Nilikuwa naambia bibi yangu, niliamshwa saa 8 usiku. Bibi yangu akaniambia kuna mtu anaishi mahali fulani, ana nguo lakini hana viatu. Sasa huyu hapa Njogolo, mimi naongea ushuhuda wa mtu yuko hapa. Hana viatu. Sasa mpatieni viatu kwa duka lenu la viatu. Sasa ndio anasema mume wangu akaniambia huyu ndugu ameambiwa na Mungu ampatie viatu. Sasa kesho ndugu usije uchukue viatu. Nikamwambia wapi, na mimi sijui huko Nairobi, mimi ni mgeni. Kulikuwa na mzee mmoja tulikuwa tunaenda fellowship kwake. Tulipomaliza Njogolo akamuita huyu mzee akamwambia huyu ameambiwa na Bwana aende achukue viatu kule. Sasa amekubali yule Bwana. Sasa ni yule Bwana. Haleluya. Ni kweli huyo baba Kenya akanipeleka nikachukua viatu. Bwana Yesu asifiwe. Sana niliingia ingia nimekula kiwi. Kufika Monday mimi nikaomba ruhusa naenda nataka kwenda Taita nikachukua bibi yangu. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Nasema nikiingia yule mama anaweza sababu kama mimi ni husband yake. Maana nilitoka kule. Haleluya. Bwana asifiwe. Imani inazaa matunda. Ni mtu wa ndani akiongea. Haleluya. Kiona Pastor Msenga anahubiri hivi ametoka mbali. Nikaenda nyumbani. Mama anaambiwa, "Ai, ushendanisa mdomo wako wewe chawe." Somo ni wafanana. Yule nani kama mume wako anakuja? Si kidogo wafanani. Mama anasema, yule ni mtoto wangu ndiye mzaa. Nikija, ni muoni leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Jumanne nimekwenda. Jumatano naambia mama tunaondoka kesho na bibi yangu tunaenda Nairobi. Mama ananiuliza umepata kazi gani kubwa ya kuchukua bibi mwende mkule na watoto? Naambia na watoto wangu wangapi? Watatu. Kwa wabeba. Bwana Yesu asifiwe. Nikawatoa shule kule kabla. Nilikuwa na Anje na Faith, na Faith hapo, Faith tulimpata. Nilikuwa na Anje na nani? Na Chao. Alafu na mtoto wa dadangu Elisa. Kwa sababu walikuwa kwa rika moja, nikawabeba. Tukaenda zetu Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nyumba nilikuwa naishi ni karumu kamoja.
Sasa kulala hapo ni mipango. Mtoto mmoja kule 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 na wewe katikati. Haleluya! Sema Yesu anaweza. Na kujenga imani ya kwamba inawezekana. Usikate tamaa. Kama umeokoka, mambo inawezekana. Wacha kukata tamaa. Haleluya! Usikate tamaa, mambo inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaweza vaa ile tunataka, unachoose wewe tu. Miaka hiyo, Bwana Yesu asifiwe, haikuwepo. Unapoanza na Mungu unaweza kuanza zero. Msikate tamaa. Jado, naambia wewe na bibi yako, msikate tamaa. Mungu atatengeza njia. Mungu anatengezaga njia. Mungu anatengezaga njia. Kile unahitaji, imani ikuwe ndani yako. Na ukae usikie msukumo. Bwana Yesu asifiwe. Ukae usibebwe na mawimbi mawimbi, upepo upepo. Oh, watu hawanisaidii, watu hawanioni. Wachana na watu. Mungu ndio ataamrisha watu, sio wewe uwafuate. Huyo viatu mimi sikumfuata, hata simjui. Si aliamrishwa? Huyu mama mimi simjui, si aliamrishwa? Na nikaenda nikachukua mke wangu tukaenda huko. Halafu siku moja akaniona nimemtembelea. Wajua bado tulikuwa wembamba. Hata mama tulikuwa mwembamba. Kaniuliza, na kaka kasichana ngapi? Kaambia kaka kasichana ndio mke wangu. Hai, sasa anafanya shughuli gani? Nikamwambia hana shughuli. Mimi mwenyewe ni pale vile unanijua na niko na watoto. Akaniambia okay, tufikirie vile tutamsaidia huyu mama. Nikamwambia tufikirie na nani ama ni wewe ufikirie? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia nafikiria nimwekee biashara ya kuuza matunda, nifungue duka ni hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hivyo unasema na iwe hivyo. Na ndivyo alivyofanya. Kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Watoto nimeingiza shule. Miaka hiyo shule ilikuwa ni pesa. Mtoto mmoja 700, watoto watatu, mshahara yenyewe sina, namtumikia Mungu kwa imani. Yesu asifiwe. Nilikuwa nimepeleka 1000 kwa watoto watatu. Na hiyo 1000 nimeifanyia bidii, hadi nimeichanga changa mpaka ikachangika. Haleluya. Kawaingiza. Mama mmoja ndo alinionea huruma akanipatia nguo za watoto wake walikuwa zimewapita. Sasa hazitumia. Akaniambia na hizi si zinaweza wasaidia. Kapewa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza watoto wakaingia shule. Watu wa shule nini ikakua. Wakaniita mkutano. Wewe mzee, hawa watoto tunadai tusaidieje? Wao ndio wanazunguka, mimi watanisaidia. Sio. Haleluya. Tukusaidieje? Nikamwambia vile mtaona. Mke wangu anafanya nini? Ana kazi. Hapo tu kwa mtu anashikilia duka ya matunda, lakini anytime naweza mwambia wache. Basi awache aje tumwajiri hapa shuleni. Ndio. Kaenda akamwambia mama Mwangi aache ili akaajiriwe shuleni. Akaniambia kuna sisi tunatafuta kila njia itamsaidia. Hata akiwa shuleni, akiwa huko bado nitakuwa naitwa mara. Wacha nikwambie zingine hata ni kutaja. Haleluya. Lakini ni Mungu tu. Nataka nikwambie imani. Ruth akasema nitakwenda, si kwa kuona bali nahisi ndani yangu kuna kitu. Angalia huyu Ruth anaenda, amebeba kapu. Hebu soma mlango wa 3 kuanzia 1. Akafika kwa shamba ya jamaa mmoja anaitwa Boazi. Wachia hapo, nitakuelezea. Alipofika pale kwa Boazi, utajisomea kwako nyumbani. Alipofika kwa Boazi akatunda matunda. Siku hiyo mama akamwambia mama mkwe, leo ni siku ya Boazi kwenda kukesha, anamkesha. Haleluya. Sasa mwanangu, fanya hivi, oga vizuri, jipige perfume, ng'ara vizuri, nitakununulia Yolanda. Alafu ukienda kaa pale, atasikia harufu ya manukato, signal itaingia. Soma 3.
Basi wewe oga, basi wewe oga,
Eh?
Wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako.
Oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako.
Binti msichana, kama unataka maisha yaende sawa, jifundishe kuoga, vaa mzuri, jivike. Kama unapiga, sio unaenda unanuka majasho. Mpaka unakuta brother, sijaoa yako hivi, nikileta kwa nyumba sitakufa. Endelea. Haleluya.
Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye
Basi wewe oga, ujipake mafuta, jivike mavazi yako, kisha uende kwenye unga.
uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule,
Usijioneshe kwa, unaona hizo hekima za mama sasa. Endelea.
ila atakapokwisha kula na kunywa, nayo itakuwa wakati atakapolala, utapaangalia mahali alalapo, nawe uingie,
Ndiye pale chini ya miguu yake, ndio jilaze pale, atasikia kajoto katapanda mpaka kwa kichwa.
uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye
Endelea. Na yeye atakwambia
atakwambia utakalofanya. Akamwambia, hayo yote unenayo mimi nitayafanya.
Kwisha. Huyo yaani dada mkoko yuko hapa, yuko smart. Hayo yote uniambie nitafanya. Sio unaambiwa my dear, unakasirika. Haleluya. Kaa smart. Oga. Ng'ara. Unasema oh, mimi nini ndani ishatakaswa na damu ya Yesu ndani. Hata nje. Tunatakaswaga ndani na nje. Ambia mtu hata nje. Maana nje inaongea sana kwa watu wa dunia kuliko ndani. Sisi ndio tunaweza kuelewa ndani. Sisi. Lakini ushatoka ile mlango, wale wa nje hawakuelewi ndani. Wanakuelewa kwa nje. Sema amevaa nadhifu. Ako sawa. Huyu nitamfuatilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukiona mimi nasema ukiona dada hata kuna wandugu hata wanashukukaga wewe ndio una matatizo. Smart. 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 Paka hizi vitu. Kipita hivi watu wanasikia tu kukufuata. Una smile nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata hizo vitu si bei gani? Shilingi 20 tu unakwenda kupimiwa hiyo. Na maisha yanaendelea. Haleluya. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimeona si pale town pale wanauzaga 20 bob. Unaekelea kidogo. Lakini hiyo 20 inaweza kuvunja milima hiyo. Haleluya! Sema Bwana asante. Sema kuanzia leo Bwana inua imani yangu katika jina la Yesu. Imani yangu ikaongezeke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maana tunaenenda kwa kuona, kwa imani, si kwa kuona. Imani ni mtu wa ndani aongee. Haleluya. Sikia Waefeso. Ngoja usomee kitabu cha Waefeso. Tumalizie na hiyo. Bwana asifiwe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
Baba wa utukufu, awapatie roho ya hekima
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Sema Mungu nipe hekima na roho ya ufunuo katika kukujua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna huyu roho wa ufunuo. Anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu, macho ya watu.
Ya mioyo yenu, ya mioyo yenu.
Narejelea macho ya watu. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mujue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi lilivyo. Macho ya mioyo, macho yako ya rohoni yatiwe nuru, yaweze kuona.
Kuimba sasa, sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Macho yametiwa nuru yaanze kuona. Natangaza katika jina la Yesu, macho yako yaanze kuona zile vitu Mungu amekuwekea. Nasema macho yako yaone zile vitu Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anaweza kuongea design hiyo, jinsi hiyo, wewe huwezi kuona huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea jinsi ya ajabu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu 20 inasemaje?
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote,
Endelea. Akamweka katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko
ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani, na
Hebu soma 22 kwa ajili ya wakati.
akavitia vitu vyote chini ya
Akavitia vitu vyote chini ya
miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Ambalo ndio na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ni vya wana wake ambao wanavipokea kwa imani. Tunapokea utajiri wa Mungu, tunaupokea. Wacha nikwambie, wakati mwingine unakaa unalia, unahuzunika, unaona kama mambo ni magumu, lakini kwako si magumu, mambo ni mepesi, kwa maana yuko Mungu anayetengenezaga njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatengeneza njia. Unaweza ishi maisha ya kifalme, mtoto wa Mungu, kwa jinsi sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi maisha ambayo ni mazuri kwa maana Mungu amekuita aonyeshe ukuu wake, ajifunue. Haleluya. Unajua kubarikiwa kwako ni heshima kubwa kwa Mungu kuliko kulialia. Maana kulia kwetu wengine hata kutatupeleka pabaya. Wale wana wa Israeli mashida ndio ilifanya hata hawakuingia nchi ya ahadi. Maana maandiko yanasema walikuwa wanamlaumu Mungu kila wakati. Sasa Mungu ulitutoa Misri, hata Misri tuliketi pale kando ya zile sufuria kubwa za nyama zilizopikwa na kitunguu na saumu. Yaani unasikia wale vitu vitu wanaongea, hata unasoma hiyo maandiko unacheka. Wao Mungu amewaitia mambo makubwa, lakini hawakuona. Hakuna kitu kibaya kama Mungu amekuitia wewe kumiliki na hujui. Leo anza kumiliki katika jina la Yesu. Nimekuambia unaweza kwenda nchi yoyote na ukajikuta unamiliki. Unaweza kwenda kokote na ukakuta Mungu anahusisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku ile mimi nilikuja hapa Voi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni shuhuda tu, maana ninafundisha imani. Yaani nikusaidie kwa kitu kidogo. Nikiwa kule nilikuwa na vijana wawili walinifuata. Mmoja ni James, mmoja alikuwa anaitwa Isaka. James akasema atapiga keyboard, Isaka ataimba. Nikawauliza, mnanifuata na huko sina watu, hakuna mtu najua. Wakaniambia ile ushuhuda yako na kusema Mungu amekutuma, sisi tuamini. Na mimi niliuliza Mungu, Mungu unanipeleka katika nchi gani? Akaniambia nakupeleka katika nchi ya watu wakao salama salimini. Sasa mimi nikaanza kupembeza hiyo message. Mimi naenda kwa nchi ya watu wakao salama salimini, salama salimini. Hiyo maneno kumbe inaingia ndani ya wale vijana. Bwana Yesu asifiwe. Usiku nikiomba nasikia ndani, nataka kufundisha vile Mungu anafanyaga. Ni ndani Mungu ananiambia, namuuliza Mungu, sasa umenituma Voi, naenda vipi? Akaniuliza unataka nini? Nataka amplifier, keyboard, speaker, microphone. Na mimi sina pesa. Mungu akaniambia usiku huo, chukua kalamu na karatasi. Saa 8 ilikuwa saa 9. Nikachukua kalamu na karatasi, nikaandika amplifier. Nikaandika, nikaandika, nikaandika. Nikaambiwa na Mungu, nenda ukaulize pesa ngapi ujue budget. Nikaamka asubuhi, sijui huko town hata maduka, nikafuata kijana mmoja anaitwa Silas. Kamuuliza Silas, Mungu alinitokea jana. Yaani unajua ni mambo mengine ni ajabu sana.
Akaniambia hata hii ndio list nimeandika. Sasa tukaingia na basi mpaka kule. Tukashuka bus station, wakati ilikuwa wapi? Tukashuka, akanipitisha, tukaenda duka ya keyboard. Kaambia hebu hiyo keyboard, hiyo speaker. Nikamwambia hebu niandikie hiyo list na pesa. Wakaandika ikaja 100,000. 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa kupata shilingi 100 ni mpaka tufanye mchango wa kijiji kizima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaenda kwa bishop wangu ambaye alikuwa pastor. Kwa Bishop Bashir, nikamwambia, Mungu ameniambia usiku nikaandika hii. Alafu nikaenda kwa duka wamenipatia hii ndio bei. Nashaka akaniambia, Mungu atafanya tu. Na nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipofika kule kwa ile duka, nikienda nikikutana na mtu tukisalimiana tu, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Habari ya wewe nzuri. Umetoka wapi hapa? Nimetoka bwana, nilikuwa nimetumwa na Mungu, sasa ndio nimekuja. Mungu alikutuma nini? Natoa fa. Natoa hiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu mmoja tukakutana naye, uko Nairobi? Nikamwambia nilitumwa na Mungu hii. Akaangalia kidogo, okay, hii si ni 100,000. Oh, hii ukinipatia 2 months nitakupatia pesa. Nikamwambia 2 months nitakupatia pesa. Na hajaokoka, nikaachana naye. Nikaenda kwa mwingine ambaye huwa anahubiri prosperity. Nilifikiri kwa kuhubiri prosperity watatoanga pesa, kumbe wanahubiri prosperity hawatoi. Nikamwongea, akanivunja moyo. Akaniambia, ndugu, achana na hii mambo. Ati kusikia umesikia Bwana. Mimi nimekuwa na kanisa na nimefunga, nimerudi kuandikwa kazi. Nikamwambia okay, hiyo ni yako. Mimi nimesikia Bwana. Yesu asifiwe. Nikatoka. Nikaenda mpaka kwa Mama Mwangi. Nikamwonyesha Mama Mwangi. Mama Mwangi akaniambia, hii ndugu tunaweza fanya mchango. Nikamwambia Mungu hajasema mchango. Mungu hajaniambia mchango. Sasa mchango tutauchanga wapi? Tutaanzaje kwanza? Sasa amekwambia, nikamwambia mimi Mungu ameniambia niandike nimpelekee. Sasa usiku na ngoja ndio nimpelekee tena. Usiku nikarudi saa 9 usiku kwa chachi peke yangu, kaweka listi. Baba, hiyo nilituma ndio hii. Nimeleta. Isipokuwa kuna mtu tu mmoja ambaye hajaokoka, ameguswa, amesema sijui la sasa leo. Akaniambia mgoje huyo mtu. Kaketi miezi mbili. Miezi mbili. Baada ya miezi mbili nikachukua Jimmy James. Akamwambia twende. Kuna mtu aliniambia miezi mbili. Tukafika saa 6. Huyo mtu tukifika naye ndo anakuja lunch. Akapaki gari akaingia. Akatupatia sima na sukuma na nyama. Mimi sisikii kula, nasikia kwanza kwanza pesa. Nikamuuliza vipi brother? Vipi kama nikamwambia si unakumbuka ulikuwa umeniambia, si unakumbuka? Mbona hukunikumbusha, nilisahau. Juzi tu hata sijui kuna nyumba nime. Nikasikia hiyo, akaniambia mfanye hivi. Sasa hivi sina kitu, lakini ni 100,000 nikikupatia kama 50 sitasukuma. Nikamwambia tena sana. Akaniambia basi tukule haraka twende. Tukakula tukaingia banki. Kule ukiwa unaenda Kasarani, Barclays Bank iko barabarani. Tukaingia pale. Uzuri nilichukua, yaani Mungu aliniongoza nikachukua Jimmy. Ningekuwa peke yangu singekuacha. Unajua nilikuwa sijawahi shika pesa kama hiyo. Wewe kama hujaishika pesa kama hiyo Nairobi, ukigusana na mtu asikie kama ameenda naye. Watetemeka. Unaenda uamini sasa zote mkono iko hapo. Bwana asifiwe. Tulikwenda saa hiyo hiyo na Jimmy, tukaingia kwa duka. Mpatie hiyo keyboard, mpatie na amplifier. Amplifier nilinunua 30,000. Imebaki shilingi ngapi? 20. Nikanunua speaker na nini? Na microphone. Nikarudi nyumbani. Nikalala. Kesho yake huyu ndio Ndo alikuja kwangu kesho yake. Kuja akaambia mke wangu, nataka mume wako atoke. Nilikuwa ndani. Katoka na suspense yangu na t-shirt imekatwa hapo. Kasimama kwa mlango, nikamuuliza unasemaje? Akaniambia vaa tutoke twende town. Hey, twende town kivipi? Wewe vaa tutoke twende town. Karudi ndani nalalamika mke wangu, sasa huyu mtu naye ati vae twende town ajui mimi mtu ana mazoezi yake mengi. Mke wangu akaniambia wewe si ungevaa tu, sasa wewe shida ni nini? Kaambia kavaa. Kaambia twende. Tukaenda naye, haniambii tunaenda wapi? Akanipeleka mpaka kwa banki Nairobi town. Akatoa 25,000. Akaniambia hizi nimeambiwa na Mungu nikupatie na sijui ni za nini, chukua. Wewe. Alafu wajua nimalize hivyo na akaniacha. Akaenda zake. Nikaanza sasa leo nimekuja peke yangu. Si angeniambia. Sasa katika ile 50 vitu ukiangalia kwa macho vinakataa. Ni Mungu hakusema mchango, alisema mimi wewe kama umenini basi mimi ndo nitapeana. Huyu jamaa alitumiwa na Mungu. Mungu alimzungumzia na ni mtu mzuri. Mungu akimzungumzia abadilishi nia. Kaenda kabofa chukua. Na tukamalizana akaenda, anajua sasa kuna mahali nakimbilia. Sasa hivi ndo nalia, hivyo ndio tunaonana. Nikabaki peke yangu. Wajua saa hiyo hiyo nikarudi pale nyuma nikasimama, nikaona ile half house ni ya green. Ndio wajua sasa hiyo ndio nyumba inaongozaga mtu Nairobi. Na hapo chini ndio kulikuwa kwa bus station. Nikafika pale nikasimama nikaona mfangano si, nikapiga kona, ndio hii duka keyboard. Nipatie hiyo keyboard, hiyo keyboard elfu ngapi? 20. Leta. Engeza na mic. Yaani nilikuwa namaliza yote. Hivyo ndio nilipatana na Mungu. Nikarudi. Mchungaji mmoja akaja kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu akikunenea, kuna watu wamejaa roho wanaweza wakatafuta ile ulichonenewa. Wewe ndio ulisikia. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anakuja ananiambia, wewe unanunuaje vitu vya 100,000 na unaenda Voi, hujui hata mtu, hujui kanisa, nyumba itapangishwa na nani ya kanisa. Nikamwambia mimi si hiyo Mungu hakuniambia. Mungu aliniambia kwanza nipige na hii ya Voi akashughulika. Haleluya. Mimi nikatoka. Akina James sasa wananifuata. Sio niona Mungu. Huyu pastor akiongea kitu Mungu. Huyu ni mtu wa kufuata. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulipoingia Voi, tukakaa kwa mzee mmoja pale chini, Sofia chini. Siku ya kwanza pili ilikuwa Friday, Saturday, Sunday tukafanya ibada. Monday akaja usiku akatutimua. Nikaondoka. Nikaenda nikapangisha nyumba ya 500. Mwenyewe alisema 800, lakini nilimwambia mimi utanipangia 800. Mimi nitakulipa 500. Tena by force. Sasa natoa 1000. Akaniambia hii ni pamoja na deposit. Nikamwambia hakuna deposit. Hiyo ni mwezi wa kwanza wa pili, ni Mungu akija, haya asipokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ondoa hiyo. Tosha.